Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Abdalla Simba. Mimi ni imam katika huu msikiti Masjidi Nur unaopatikana katika kijiji cha Chifutuka, kata ya Chifutuka, wilaya ya Bahi, katika mkoa wa Dodoma. Kwanza ningependa tu kutoa shukrani kwa huu ugeni kutoka makao makuu ya mkoa. Pia shukrani zangu zingine ningependa ziende kwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab Shaban. Pia tunashukuru pia kwa iftari ambayo waliotuletea. Vile vile ningependa kutoa changamoto za msikiti wetu na historia fupi tu toka tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Msikiti huu ulianza kujengwa mnamo mwaka 2018 kwa nguvu za Waislamu wa Chifutuka, hatufiki hata 30. Unaona? Lakini mpaka leo hii tunamshukuru Allah tumefika katika sehemu hii ya kuwezeka. Tunawaomba wadau wamalizie katika hatua hii iliyobakia, pamoja na kutusaidia vitendea kazi vingine na majengo mengine kama vile madrasa, vyoo na mwalimu pia, ili watoto wetu waweze kupata elimu hii ya dini inshallah.
Mariam Hassan Sidi. Hapa ni kijiji cha Chifutuka. Kuna shida ya msikiti, na msikiti tumeuanzisha lakini bado haujakamilika. Bado madirisha, lipo, milango, nani, mabati, mbao. Tunahitaji choo, tunahitaji store, tunahitaji mwalimu wa madrasa. Sasa hivi yani tunaweza tukasema tumefikia robo. Nusu bado, kwa vile msikiti bado haujaisha kama unavyoonekana. Hakuna muda wowote aliokuja hapa. Ni sisi wenyewe Waislamu tunachanga changa, tunaweka tofali tatu hivyo hivyo mpaka umefikia kiasi hiki. Maji hatuna. Tunahitaji maji. Tunahitaji nyumba ya mwalimu wa madrasa. Wadau mbalimbali kwa kweli tunawaambia watutizame kwa macho ya mbali, ya karibu, ili kutusaidia sisi Waislamu wa Chifutuka ili tuelimike. Mpaka sasa hivi elimu ya Korani haijafika huko.
Naitwa Aziza Omari Saleh, ni mkazi wa hapa Chifutuka. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wageni wetu waliotutembelea leo na tutafuturu kwa pamoja. Lakini pia tunapenda kuishukuru ofisi ya Shehe wa mkoa kwa kutuletea wageni hawa. Lakini pamoja na shukurani hizi, naomba kutilia mkazo kwenye changamoto alizozieleza mama yangu hapa, changamoto ya kukamilishiwa jengo letu la msikiti, lakini pia changamoto ya mwalimu kwa ajili ya kutufundisha madrasa, na pia changamoto kubwa ya maji. Hivyo tunaomba tusaidiwe kutatuliwa au kupunguziwa changamoto hizi.